Big shout out kwako ambaye unaendelea kuifuatilia Kiswahili TV popote ulipo ulimwenguni. Kama kawaida, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunakusogezea taarifa zote zinazoendelea ndani na nje ya mipaka ya plus 255, nazungumzia Bongo Tanzania. As you know, mimi naitwa Mr. Code 133 Morning himself kabisa. So niko hapa kukupatia taarifa ambayo sasa hivi ipo on trending hapa A-Town, kanda ya kaskazini kote kwa ujumla. Na hii taarifa ni kuhusiana na ndugu yetu kabisa from another mother, anaitwa Kenyonyo, anawakilisha au anatoka kundi moja la wachekeshaji, lakini pia wanamuziki. Unajua juzi kati hapo umetoka kutoa ngoma yao na Lord Music, umeona. Anaitwa Kenyonyo, anawakilisha kundi la Kizazi OG na hawa wote wapo OG kabisa. So ambacho natakiwa kufahamu bwana Kenyonyo, hivi karibuni anategemea kufunga ndoa. Kuna namna fulani hivi tusubirie tu kupiga zetu ubwabwa and stuff like that, umeona, kutoka kwa Kenyonyo. Lakini kikubwa zaidi kuhusiana na harusi hii ni harusi ambayo imeandaliwa na wao pia Kizazi OG na kuhakikisha itakuwa ni harusi ya kufaana kabisa, kwa sababu kutakuwa na almost kama sherehe tatu hivi. Yani sherehe itafanyikia Karatu, kuna sherehe mbili zitapigika kule Karatu, lakini pia kuna sherehe nyingine itafanyika hapa A-Town, na hii ni kuonesha love ya watu walioko A-Town na love walioko kule Karatu. Sijui kama tunasomana fresh. Kama Kiswahili TV pia tumepata kadi ya mwaliko kuona namna gani vipi tunaweza tukajiongea pale tukaenda kupiga ubwabwa and stuff like that. Sasa mwaliko huu bwana, hata wewe pia mtazamaji na mfuatiliaji wa Kiswahili TV, lakini pia mpenzi wa Kenya na mpenzi wa Kizazi OG kwa ujumla, inakuhusu. Kwa sababu mwaliko huu unasemaje? Unasema mchango wa harusi, Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghara lako au ghara zako na mambo yote utakayotia mkono wako. Umeona, haya ni maneno kidogo kutoka kitabu cha Biblia kule Kumbukumbu ya Torati. Kwa hiyo wameanza pale, afu then ikaendelea kusema familia ya Bwana na Bibi Michael Daniel wa Karatu wana furaha na heshima kubwa kukuomba, kuwaomba. Pale kuna bwana, bibi, mheshimiwa, kama wewe ni mwalimu pia inakuhusu hapo, dokta, mchungaji, profesa, ndugu na kadhalika. Wanayo furaha na heshima kukuomba kabisa hapo ili uweze kujiongea kwa kijana wao mpendwa anaitwa God Bless Michael aka Kenyonyo, anatarajia kufunga ndoa tarehe 20 ya mwezi wa 9 2024. Hivyo kwa kutambua na kuthamini upendo na umuhimu wako katika familia hii, ukiwa ndugu, jamaa na rafiki yetu, tunakuomba mtuunge mkwaju, utuunge mkono wa hali na mali ili kufanikisha tendo hili la heri. Tunatanguliza shukrani za dhati. Umeona, wakamaliza kusema Mungu akubariki sana. Tunapokea kwa upendo wa heshima kubwa mchango wako au mchango wenu toka kwa aliyekupa kadi hii kabla ya tarehe 15 ya mwezi wa 9 2024. Mwenyezi Mungu akuzidishie pale ulipotoa. Lakini pia wakadondosha pale mawasiliano in case kama unataka na wewe pia kutuma mchango wako ili usapoti ndoa ya ndugu yetu Kenyonyo, ni 0755 70 34 70, umeona, au 0694 67 42 98. Utakuwa umetisha zaidi kabisa. And kitu ambacho wengi wanakidhania au wanakifikiria, Kenyonyo anaenda kufunga ndoa na nani? Umeona, wengi wanadhani labda anaenda kufunga ndoa na Diparato, msanii kutoka hapa hapa A-Town. Na kwa sababu inasemekana na huyu ndio tulikuwa tunafahamu alikuwa naye kwenye mahusiano, mapenzi mubashara na nini, wanatoka toka wanaenda mahali, wanatoka nje ya Arusha kidogo, wanaenda kupatapata, wanaenda kuvuta upepo wa bahari kule Dar es Salaam and stuff like that. So wengi wanadhania labda ni Diparato, umeona, lakini wengi hawaamini kama ni Diparato pia. So tumeget busy kidogo kupiga story na moja kati ya memba wa Kizazi OG anaitwa Rankada. Alikuwa na machache ya kutusanua kuhusiana na hii hapa harusi. Msikilize kidogo afu narudi.
Ni anafunga na Dippers au umemtafutia mwanamke mwingine?
Sasa hapo itabidi iwe exclusive.
Eh?
Hapo itabidi iwe exclusive.
Eh.
Maana watu pia wanatamani sana kumjua bibi harusi.
Ah, kwa hiyo yani watu wengi tunavyoona kama vile itakuwa sio Dippers.
Watu wengi hawaamini amini kwanza kama kuna ndoa, wengine wanaona sio Dippers, wengine wanaona ni Dippers, yaani kila mtu ana mawazo yake. Kwa hiyo inabidi ziwe exclusive ndio watu wataelewa. Waliopewa kadi watapewa pia kadi ya mwaliko siku ya harusi.
Okay.
Kwa hiyo itajulikana. Kwa hiyo hiyo siku ya harusi tutakaribisha watu ambao wenye kadi za mwaliko pia Ya, ndio maana nimepewa mchango pia ili ukichanga ya mwaliko inakuja pia kama ya nani ilivyokuja.
Aha. Kwa mpaka sasa kumfahamu bibi harusi ni jambo la siri. Huenda mkafanyia maeneo gani?
Itafanyika Karatu, sherehe zitakuwa tatu: Karatu mchana na usiku, Manyara mchana, Karatu usiku, alafu itakuja kufanyika Arusha baada ya siku kadhaa.
Na hayo ndio maneno ya memba mmoja wa kundi la Kizazi OG, anaitwa Rankada. So ameweza kutusanua kidogo na kusema hii hapa ni exclusive. Kwa hiyo to get busy kidogo, tuendelee tu kutoa michango, mwisho wa siku tutakuja kuelewa bibi harusi ni nani. Mimi nadhani si bibi harusi atakuwa ni Dippers kweli au bibi harusi atakuwa tumeletewa la mama mwingine, mimi sifahamu, lakini mimi pia natatoa mchango tu ili nije nipate exclusively kabisa kwamba shemeji yetu ni nani. Na hiyo siku ya sherehe tarehe 20 ya mwezi wa 9 2024 nitakuwepo kuhakikisha napanga mstari wa mbele kuchukua sahani yangu ya ubwabwa mzuri kabisa, si ndio? So mimi naitwa Mr. Cody 133 Morning himself and this is Kiswahili TV kutoka A Town, Geneva of Africa, na always kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunakudropishia habari zote zinazoendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, and this is how we do.